Ratiba ya masomo katika vyuo vikuu 31 vya umma kote nchini inaonekana kuyumba na kutiwa doa kufuatia tangazo la hii leo la muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu. Katibu mkuu wa muungano huo Constantine Wesonga ametoa tangazo hilo mchana wa leo, huku akiwataka wanachama wote wa muungano wa UASU kusalia makwao na kuwa mbali na madarasa ya vyuo vikuu hadi pale serikali itakapozingatia matakwa yao.
The academic calendar this year has been interfered with because of these ping pong games. You can remember, in August, I gave a strike threat, a verbal one. We gave the government the whole of July, the whole of September.
Aidha, wahadhiri hao wamelalamikia kile wanachosema ni hatua ya serikali kufeli kuzingatia mkataba wa makubaliano wa mwaka 2013, huku wakidai serikali iliwachezea shere kwa kutia saini kile ambacho haikuwa radhi kutekeleza.
This CBA was signed and registered in court. And this is the registration certificate that was issued to the union.
We condemn the government's attitude of impunity and discrimination against academic staff in public universities.
Kulingana na muungano huo, ni vyuo vikuu vitano tu vilivyotekeleza makubaliano ya mkataba huo, vikiwemo chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga, kile cha Machakos na chuo kikuu cha Chuka. Vyuo vikuu viwili, kile cha Jomo Kenyatta na Karatina, vikirejelea mkataba wa zamani baada ya kuzingatia makubaliano ya mkataba huo kwa mwezi mmoja tu. Hatua ya muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu kuitisha mgomo kuanzia hii leo bila shaka huenda ikalemaza hata zaidi shughuli za masomo katika vyuo vikuu nchini, ukizingatia kwamba tayari zimeathirika kutokana na kipindi kizima cha siasa nchini. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.